Hizi ni breaking news. Account ya Teacher Sheyii, ladies and gentlemen, sasa hivi iko permanently banned. Unaona, imekuwa banned kwa sababu amekuwa akileta news za Tanzania, amekuwa akielezea Wakenya, amekuwa akizungumza na Watanzania jinsi ambavyo huyo president wao mwanamke kwa jina Mama Samia Suluhu alivyoiba kura, ladies and gentlemen, alivyo huwa wa Tanzania. So ladies and gentlemen, hiyo akaunti yake guys ndio imekuwa the only source ambayo inaleta news kamili kutoka Tanzania, unaona. So hiyo jambo haikufurahia huyo Mama Samia. Inasemekana ya kwamba alikuwa amethreateniwa, ladies and gentlemen, alikuwa amethreateniwa na hakusikia. Sasa imebidi, ladies and gentlemen, Mama Samia ashirikiane na wanamitambo wa Kenya wenye wanasimamia TikTok wa delete hiyo account yake. Sasa hivi inasemekana account yake imedeletiwa, imedeletiwa guys, imedeletiwa. Ni nini kinaendelea Kenya guys? Nimeenda kuona video moja pale nikakuta inacheza, lakini ladies and gentlemen, kuenda kuclick hiyo akaunti yake niende nione ni video zingine gani zenye amepost zenye sijaona. Kuenda kuclick, my friend, nikakuta hiyo account, ladies and gentlemen, haiko. Unaona, haiko. Hata ile video nilikuwa ninaona guys, kwenda hata kufungua comment section inakataa. Unaona, inakataa. Sasa nikasema wacha tu ni rekodi hiyo video, unaona, na screen recording, ladies and gentlemen, ndio wakati nawaletea hizi habari at least muweze kuona siwadanganyi guys, siwadanganyi, ni ukweli. Account ya Teacher Sheyii imepotea. Sasa sijui ni nani mwenye atakuwa anatuletea news.
Popular Tanzanian musician Billnass has deleted his Instagram account. This is after receiving so many threats from Tanzanians for supporting Mama Samia Suluhu. And remember, one of his electronic shops were burnt down by the people of Tanzania during the protests. So he's taking what you will call a precautionary measure because the threats have been so much. The bullying is so much on him.
In Kenya right now we only have the Teacher Sheyii na the news guy. The news guy pia vile vile hata naogopa akaunti yake pia itaenda, kwa sababu hata yeye pia vile vile amekuwa akichochea Watanzania, ladies and gentlemen, akiwaambianga vile ambavyo wanafaa kupigania haki zao. Unaona, sasa kwa Mama Suluhu, ladies and gentlemen, hiyo ni threat. Hataki mtu yoyote mwenye anamuongelelea vibaya, kwa sababu yeye ni Muislamu na Muislamu anakuanga always right guys. Ladies and gentlemen, ni uchungu sana, ni uchungu sana, ni uchungu sana guys. Hii mambo ya Uislamu katika bara la Afrika ni scam, ni scam. Kwa sababu ya nini? My friend, ukiangalia Kuruhani, ladies and gentlemen, Kuruhani inafundisha nini Muislamu kuchukia Mkristo. Hawezi ongozwa na Mkristo kwa sababu Mkristo ni kafiri. Unaona? Mkristo huanga anaenda kwa choo na tishu ni mchafu, anakula nguruwe. Yani ladies and gentlemen, yani guys, I am telling you, wakati Magufuli aliweza kusimama na huyo madam Muislamu kwa jina Mama Samia, alisimama na yeye kwa sababu alikuwa anataka kura za huko pwani, ama zaidi ukipenda za huko Zanzibar. Unaona, wakati yeye pia anazungumza na Wakristo kutoka bara, unaona, ndio ili aweze kushinda, unaona. Na alipomchagua, ladies and gentlemen, inasemekana aliwekewangwa sumu akakufa, na huyo mwanamke akachukua madaraka. Sasa nchi za Uarabu, ladies and gentlemen, zimeinvest kwa hiyo nchi sana, zimeinvest, zinamsambazia pesa kwa wingi. Hata sasa hivi wakati alishinda election guys, election haikufanyika, lakini alishinda na landslide guys. Ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Unashindaje na landslide? Unashindaje na landslide na watu hawajapiga kura? Unaapishwa kisirisiri. Ulisikia wapi? Sheria za Tanzania zinasema ya kwamba president akishinda kura hakuna kwenda kwa koti kupinga, so anaapishwa cha lazima. So sasa hivi Watanzania wameambiwa wasijaribu kupost kitu yote mbaya. Watanzania content creators, ladies and gentlemen, walikuwa wamefungiwa internet kwa siku 5, lakini wakati wamefunguliwa tulidhani ya kwamba zile video walirekodi wakati wa maandamano, wakati wa election, watarelease tuzione, kwa sababu Tulikuwa na wakati mgumu sana kupokea news kutoka Tanzania. So wengi wameogopa, vichwa ngumu ndio wanapost, unaona? Licha ya serikali kuwatumia message kwa masimu wakiwaona ya kwamba mtu yoyote asijaribu kupost mauaji yenye wamefanya huko Tanzania. So Watanzania, ladies and gentlemen, wengi ni waoga, lakini kuna baadhi ya Watanzania wenye na ambao si waoga. So guys, mambo mengi sana yamefanyika huko Tanzania. Tanzania watu waliiba vitu sana, watu waliiba vitu sana, maduka zimeharibiwa sana, unaona. Na viongozi wa dini za Kiislamu, ladies and gentlemen, wameambia Mama Suluhu, usikubali kuachilia hiyo kiti, usiwachilie. Sisi tunakuunga mkono, usijalishwe na mtu. Guys, wacha nikuambie, wakati Israel walikuwa wanapigana na Wapalestina, ladies and gentlemen, let me tell you, Wapalestina walienda wakakidnap Waisraeli kwa concert, ladies and gentlemen, wakaua wengine. My friend, Israeli imemaliza Palestine yote, Gaza yote, my friend, ilimalizwa. Na Muislamu ni mtu wanga hasikii, unaona. Juzi ndio wamesurrender baada ya nchi yao yote kulipuliwa na kugeuzwa kuwa shamba, ndio wamekubali. Sasa mnadhani Mama Suluhu na ni Muislamu, ladies and gentlemen, mnadhani ati kwa sababu ati ameua hao watu wadogo ati ata step down? Nyinyi, hey. Hebu mfikirie tena, mulale na muote tena, mulale na muote tena. Muislamu anaenda mbinguni kwa sababu ya kuua. Mulale na muote tena, mulale na muote tena. Nyinyi wenye mnadhani ya kwamba ati mkiandamana ati huyu mwanamke atawacha, labda atawacha kama familia yake yote labda imeuawa, unaona, lakini hivyo hawezi. Huyo mwanamke hawezi. Huyo mwanamke ako na backup kutoka nchi nyingi sana za Uarabuni, unanipata? Kwa sababu hiyo nchi nyingi sana zimeinvest vitu zao huko, zile ni minerals zenye ziko kwa hiyo nchi, ladies and gentlemen, hawawezi wakakubali huyo mwanamke awachilie hiyo kiti, unaona? So ladies and gentlemen, watu waliuliwa wengi sana, waliuliwa wengi sana, ikiwemo hata reporter kwa jina Master Tendwa. Master Tendwa alipigwa risasi nyumbani kwake, marisasi za tumbo, ladies and gentlemen. Na hizi ndizo habari kamili kumuhusu. Hebu tusikilize guys, hebu tusikilize, alafu mniambie hii nchi ya Tanzania ni nchi inakaa aje? Ni uchungu sana. Hii nchi si nchi bwana. Hii nchi wako nyuma sana sana sana, hata wajui demokrasia ni nini. Ati ukishinda election, hata kama umeshinda aje, hakuna kwenda kwa koti kupinga. Who does that? Who does that, guys?
Kampuni ya utangazaji ya Clouds Media Group sasa imethibitisha kwamba mtangazaji maarufu Master Tendwa kwa jina la utani Master T aliyekuwa akitangaza kipindi cha Sports Extra ni mmoja wa watu waliopoteza maisha yao wakati wa machafuko au maandamano yaliyotokea Tanzania wakati wa uchaguzi tata. Kulingana na ripoti katika mitandao ya kijamii, mnamo tarehe 29 Oktoba, siku ya kupiga kura Tanzania, Master T alikuwa nyumbani kwao Buza wilayani Temeke, Dar es Salaam, akitizama runinga, akasikia watu wakipiga kelele nje, akaamua kutoka kwenda kuangalia nini inafanyika, maanake ni mwanahabari. Alipofika pale barazani, akapigwa risasi ya tumbo na risasi nyingine ikamshika makalioni alipokuwa akirudi ndani ya nyumba baada ya kupigwa ile risasi ya tumbo. Sasa watu walipotoka nje kutaka kumkimbiza hospitalini, wakakatazwa kwenda, wakaambiwa kuna aliyekuwa anakubaliwa kufanya nini, kusafiri. Lakini wakampigia simu ndugu yake ambaye inasemekana ni mmoja wa wanajeshi katika jeshi la JWTZ, jeshi la wananchi la Tanzania. Ndugu yake akafika mida ya saa 12 na ilikuwa imebaki hivi kama robo saa ifike saa 1, akaweza kumkimbiza mpaka hospitali ya rufaa ya Temeke. Kule wakatoa risasi kadhaa, lakini aliaga mida ya saa 1:30 usiku.
We need to fight for our country. We tired to die when we are young. We tired to die. Why you kill us? Why you kill us? Why you kill us? We need our freedom. We need our freedom. We need our freedom. We need our freedom. We need our country. We need our freedom. We don't care for the shit happen. Kumamake, tunataka nchi yetu. Kumamake, tunataka nchi yetu. We are tired of that shit. We need our country. We are tired. Why you kill us?
Salamu alaikum ndugu zangu Waislamu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndugu zangu wa Kristo.
Leo katika pita pita zangu za kwenye mitandao nimekutana na hii video hapa. Hebu tuiangalie tuisikilize,
Polisi Tanzania limepata taarifa za watu ambao sio raia wa Tanzania kuwa wameingia nchini kwa njia zisizo rasmi kwa nia
Sasa issue subiri, issue sio anachokiongea, tuelewane. Issue ni comment section na muonekano wake. Twende comment section hapo, subiria hapo. Mnajua hizo uniform zenu ni za mascout hapa Kenya. Wasikia oyasema tu Wakenya wanaogopa nini sasa? Kweli siasa mchezo mchafu. Leo tumekuwa wageni. Hii uniform ni ya KWS huku kwetu. Ati jeshi la polisi. Polisi haiwezi kuwa jeshi. Mnaogopa vurugu mtanijua. Wengine kane kwamba mjaribu kusema ni Kenya muone tukikuja sasa kwa wingi. Unasikia Kenya tuogopi hadi jeshi la Air Force. Kenya wamevurugwa. Sasa watu wanaendea nini Tanzania? Bora wasio wa Kenya juu ile watakuwa wameanzisha itawashinda tu. Wakenya na vitisho. Anasema anadai vipi? Huyu watchman anasema nini? Mwingine akamwambia kwamba wewe ndiye mkubwa wa hili jeshi la polisi ama wewe ni content creator. Mwingine akamwambia kwamba yani mtu atoke nchi yake akuja kufe bure. Xenophobia, xenophobia sasa imefika TZ. Mnajua hizo kofia zenu ni za Watchman Kenya. Dinao ni kitu mbaya. Kenya bwana. Ukatukana. Watu wamevurugwa kweli mwanangu. Walai mimi ningewataja. Shwa. Wakenya bwana. Mama wala. Kasemaje mkiongozi?
kufanya shughuli mbalimbali ikiwepo bodaboda. Taarifa zinasema watu hao wapo katika mikoa ya Arusha, Dar es Salaam, Mbeya, Mwanza, Songwe na mikoa mingineyo.
Tulia, tusome content nyingine moja ombe. Eti muonekano wake na hizi comment. Muonekano wake unaambatana na hizi comment jamani, Huyo ni scout ama ni Kanjo wa Kericho? Staki.